Mgombea udiwani kata ya Nyegezi ana yapi ya kutuambia? Tumsikilize.
Kwa majina anaitwa Happiness Steven Ibassa, ni mgombea udiwani kata ya Nyegezi. Nimegombea udiwani kata ya Nyegezi ili niweze kupata ridhaa adimu na ustawi ndani ya kata yangu ya Nyegezi. Nyegezi tuna changamoto nyingi. Inaweza kuwa ni changamoto inayokugusa wewe au inanigusa mimi, zote ni changamoto. Kituo cha afya. Nyegezi hatuna kituo cha afya. Ninaamini kupitia mimi tutahakikisha tunapata kituo cha afya kwa kushirikiana na wananchi, serikali na wadau mbalimbali. Miundombinu, hali ya barabara zetu si rafiki sana. Kuna maeneo mengine yamekatika barabara, njia hazipitiki, na ambapo barabara hizo zilikuwa zinapitika miaka ya nyuma. Ninaamini tutafanya liwezekanavyo kuhakikisha barabara hizo zinarudi tena kupitika. Kuna barabara nyingine ambazo hazihitaji mtu apite barabara kuu, anatakiwa apite njia za maeneo ya makazi. Hizo barabara zamani zilikuwa zinapitika, sasa hazipitiki. Natamani kuhakikisha hizo barabara zote zinarudi na watu wakarudi kupitia barabara hizo. Maeneo mengine ni usafi. Nyegezi kuna maeneo mengine si masafi kabisa. Si kwa sababu kwamba wananchi hawaoni, ila watu wao wanapenda kukumbushwa swala la usafi. Kwa hiyo ninaamini tutatengeneza mazingira ambayo yatakuwa rafiki na ni bora, ili tusije tukatengeneza mazingira ambayo yanaweza kuleta mlipuko. Na yote ni kuhakikisha wananchi kwamba usafi ni kila siku, sio usafi wa mwisho wa mwezi. Na maana tukisema usafi mwisho wa mwezi ndio tunafanya usafi, na maana tunakuwa tumetenga ndani ya mwezi mmoja usafi ni siku moja, ambapo tunaweza kuwa na utaratibu wa kila siku mtu unapoamka, maeneo yako ya ofisi, maeneo yako ya kazi, kuhakikisha ni masafi. Changamoto nyingine kwa Nyegezi tunayo ni madawati. Watoto wetu wanakaa chini. Nyegezi ni ya pili kimapato. Kwa ukusanyaji wa mapato Nyegezi ni ya pili. Kwa hiyo kwa mimi siamini kabisa kama hii sura inatakiwa iwepo ndani ya Nyegezi kwamba watoto wetu wakae chini. Kitu cha kwanza ni kupinga watoto wetu kukaa chini. Kuna wazazi ambao ukiwaambia wakaungana wanaweza kuhakikisha wazazi watano wakahakikisha watoto watano hawakai chini. Kwa hiyo ndani ya Nyegezi inawezekana. Kama Nyegezi kuna fursa nyingi. Tuna stendi. Stendi hiyo inaweza ikawa ni sehemu ya ajira kwa vijana wetu. Stendi hiyo inaweza ikawa ni sehemu ya biashara. Kwa hiyo ninaamini kuna fursa nyingi ndani ya Nyegezi na nitahakikisha fursa hizo tunazitumia kwa faida ya Wananyegezi. Wananyegezi unatakiwa ukae makini, ujue kwamba Nyegezi kuna fursa mbalimbali. Usipotumia fursa ya nyumbani, atakuja mgeni ataitumia, atanufaika. Tuna fursa ya mikopo. Kuna mikopo ya halmashauri. Mikopo hiyo inawalenga wananchi wote wakiwemo na Wananyegezi. Kama inawalenga na Wananyegezi, wanapataje hiyo mikopo? Kwa hiyo tunaweza tukatengeneza namna ambayo Wananyegezi wote wanaostahili kupata mikopo wakapata mikopo yao. Ninaamini kupitia Happiness mikopo hiyo tutapata. Kuna mikopo ya halmashauri ambayo huwa inatoka. Hii ni fursa, kwa sababu unapoambiwa kuna mikopo ya 10% ya halmashauri, ina maana hii ni fursa. Ukijumlisha na ajira, ina maana tutapata watu ambao watakaopata ajira, tutapata watu ambao watakaopata mikopo. Kwa maana hiyo ndani ya kata ya Nyegezi, mimi jukumu langu litahakikisha hivi vitu, ajira pamoja na mikopo, wanapata kipaumbele Wananyegezi. Hii ni fursa mojawapo ya Wananyegezi. Mimi jukumu langu ni kuhakikisha Wananyegezi wanapata kile ambacho kinastahili. Kwa hiyo ukisikia kuna mikopo, basi ni kufuata taratibu za mikopo, inatakiwa waipataje, na ikiwezekana basi Wananyegezi tutatengeneza mfumo ambao utakaoturahisishia watu wote tuone kwamba wanapata mikopo. Kama ni asilimia kadhaa Nyegezi inatakiwa tupate, tutaona namna gani tunapata hiyo mikopo. Na watu wanapopata hii mikopo, sio mikopo kwa ajili ya kwenda kununua mnyama au nini, tuone pia hiyo mikopo ikileta mabadiliko ndani ya Nyegezi. Nyegezi tukiwa wa pili kwa ukusanyaji wa mapato, ukitoa pamba inafata ni Nyegezi. Kama ukitoa pamba inafata Nyegezi, na maana basi Nyegezi inatakiwa iwe na ustawi mzuri kuanzia miundombinu, mashule, usafi, na itoke kwenye namba 2 iende kwenye namba 1 kabisa. Yote ni kwa sababu ya usimamizi ambao tutakuwa na usimamizi mzuri na wenye usawa kwa kila mtu. Changamoto nyingine ni ofisi ya kata. Inaendana na kwamba Nyegezi tunakusanya mapato, Nyamagana ni wa pili kimapato, hata ofisi zenyewe hatuna. Kwa hiyo kuwa na ofisi nzuri inaleta muonekano mzuri ya kwamba tumejipanga kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo ninaamini kuwa na ofisi nzuri. Jambo lingine, kuna hii ambayo ilikuwa ni stendi ya dharura ya Nyegezi. Stendi ya dharura ya Nyegezi imeonekana ni stendi ambayo kama ilikuwa dharura, alafu mwisho wa siku ikawa haina maana tena, na mwisho wa siku imekuwa dampo. Kama ambavyo nimesema, mazingira yote yanatakiwa yawe masafi.
Kwa hiyo kuwa Masafi ni pia moja na maeneo yote ambayo yalitumika, yalituingizia kipato. Wakati huo yakitumika kama dharura, lakini yaliingiza kipato kwa udharura wake, lakini leo hii tumeiacha. Kwa hiyo mimi ninaamini tunakwenda kupaweka kuwa mazingira ambayo pia yanatupa pia mapato. Kama tutaitumia kwa namna ile ambayo ilikuwa inatumika mwanzo kama dharura, basi tujue kabisa kwamba hili eneo basi tulibomoe, tuliwekee ubunifu mwingine ambao utatupa kipato kama ambavyo awali ilivyokuwa inatupa kipato. Tuone tunapataje kipato kupitia hiyo stendi ya dharura. Maeneo mengi ya wazi yapo, yanaweza yakaboreshwa na yakaongeza kipato kwa Nyegezi. Ndugu wananchi, ifikapo 29 Oktoba, uende ukatiki, nenda kapige kula, mchague Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Tanzania, mchague ndugu John Nzelanyingi ambaye ni mbunge wa Nyamagana, chagua Happiness Steven Ibasa ambaye ni diwani wa kata ya Nyegezi. Hawa watu wakiungana wanaweza kuleta mabadiliko na kuleta kitu kingine cha tofauti kwa Nyegezi. Nyegezi mpya inawezekana. Nyegezi yenye miundombinu bora inawezekana. Nyegezi yenye maji inawezekana. Yote katika yote ni kuhakikisha ninafanya yale ambayo yanastahili ndani ya Nyegezi. Kidumu Chama cha Mapinduzi.